Thank you very much. Kwa majina ni Hassan Duale, a member of United Democratic Alliance, a member of County Assembly hapa Nakuru, and also I sit in the National Executive Council as a whip of all MCAs in Kenya caucus. Leo we are having a very important exercise. We are having a grassroots election of electing officials from the polling stations. Na this exercise is happening today. Imeanza from 10 a.m. in the morning mpaka 3 a.m., I mean 3 p.m., sorry. Na the most important thing leo ni kuhakikisha ya kwamba tunachagua officials from the polling stations. We will have 20 polling officials from the polling station. Then from there, in the next 2 weeks, or rather 3 weeks, we will also elect ward officials katika ward level. Then from there we will elect constituency officials kutoka kwa constituency. Then from there we will also elect 20 officials wa county. Then from there we will proceed mpaka national. So basically this is just a democracy in our party. We believe in democracy, kuhakikisha ya kwamba ule mtu ambaye ako pale chini anasikizwa. Pia this is a bottom up economic model party, so lazima tuanzie chini kusikiza mambo ya watu mpaka juu. So basically what you see here, mimi niko Rongai constituency hapa Kambi ya Moto, and what you see here is a distribution of materials by the presiding officers, by the returning officer, constituent returning officer. So wana distribute to all polling stations in the five wards ya Rongai kama Soin, Solai, Mosop, Menengai West na Visoi. So I'm just here to oversee the process that is, so that it goes smoothly na kuhakikisha ya kwamba tunasikia sauti ya watu kutoka kwa polling station. So mimi tu ni kuambia watu watoke, where they come out in large numbers na kuhakikisha ya kwamba they elect the officials that they deserve from the polling station na kuhakikisha ya kwamba pia sauti yao inasikika. So this process today is going in 20 other counties. Pia Nakuru County in the 11 constituency, the same thing is happening. Pia hapa Rongai the same thing is happening. So ni kuhakikisha ya kwamba tu the process is smooth na kila kitu inaendelea. So far so good. Tumekuwa na small delay on issues of logistics, lakini saizi at least tumeanza, some polling stations wamepiga kura, zingine ziko karibu kufika. So kuhakikisha kwamba tu vitu zinaenda vizuri na itakuwa mzuri. Sijui kama kuna swali.
Kumekuwa wapiga kura wamekuwa wakicomplain, wanasema mbona mlikuwa mmejipanga ama namna gani?
Na kujipanga, tulikuwa tumejipanga vizuri right from the National Elections Board, from the party in headquarters mpaka Nakuru, lakini kumekuwa tu na issues kidogo ya transport. Some vehicles ambayo ilikuwa ina deliver hizo vitu zimekuwa na breakdown, na pia kumekuwa na issues kidogo hapa na pale, but it's just normal. This is an election na pia vitu kama hii kidogo kidogo inafanyikanga. So but so far we are 95%, everything has been delivered to their polling stations, materials, nini, kila kitu, gadgets and everything. Many 95 polling station of 95 to 98% polling stations zimeanza. It's just one or two polling station ambayo ziko mbali, but they are handling and things are going to be good. So mimi tu ni kuambia watu pia wajitokeze na wahakikisha ya kwamba sauti yao inasikika. This is our party, this is the democratic way of electing their officials so that we can at least have officials from the kutoka pale kwa polling station mpaka county level mpaka national elections. So mimi tu pia ni kuambia watu wa Rongai wajitokeze zaidi na kuhakikisha kwamba sauti yao inasikika na wanapata nafasi ya kuweza kuchagua viongozi wao kutoka kwa polling station, because hawa watu ambao wanachaguliwa kwa polling station hawa ni they are capable officials ambao pia watakuwa wanaendesha mambo ya chama katika polling station, na hao wengine ambao wanachaguliwa kwa ward, hawa pia watakuwa wanaeneza, I mean, manifesto yetu ya chama na serikali katika pale kwa ward na constituency na pale juu. So and by the way, I also want to thank the security team. They are also doing a good job. Wametusaidia sana from the county commissioner, county commander, the DCC, the area chief, the PA, the sergeant, maaskari wote wametusaidia and they are doing a very good job, by the way. Wametusaidia kuhakikisha kwamba hii materials zinafika kwa polling station safely, safe and sound. So pia ni kushukuru county commissioner, asanteni sana, na pia kushukuru the leadership, county government ya Nakuru, the members of parliament, the members of county assembly, they're also doing their best kuhakikisha ya kwamba the county returning officer, the ROs, everyone is doing his duty to make sure ya kwamba kila kitu inaenda vizuri. So thank you so much and God bless you. God bless our party UDA. God bless our party leader, His Excellency William Ruto. Thank you.